Bima ambayo itahakikisha kila mwananchi ako ndani. Wenye uwezo watalipa kulingana na uwezo wao. Wale hawana uwezo tutawalipia kama serikali ya Kenya. Ndio kila mwananchi awe na bima ya afya, tuondoe umaskini unayoletwa na watu kuuza mali yao kwa sababu ya kulipa madeni ya hospitali. Tunaelewana watu wa Narok jameni? Tuko pamoja? Vile vile mmesikia hapa tuko na ICT hub. Kwa sababu mliniambia nipange ajira ya vijana wetu. Kwa affordable housing tuko na ajira ya vijana. Kujenga soko kama hii tuko na ajira ya vijana. Mambo ya ICT hubs Kenya mzima tumekubaliana na hao wabunge tayari ICT hubs 300 imekuwa tayari. Malengo yetu ni kufikisha 1400 ndio vijana wetu waweze kupata ajira. Na vile vile ile labor mobility ya kuhakikisha kwamba vijana wa Kenya wanaweza kufanya kazi mahali popote. Unaweza kufanya kazi Ntulele, unaweza kufanya kazi Narok, unaweza kufanya kazi Nairobi, Mombasa, Marekani, Ulaya, kila mahali, kwa sababu we want to facilitate every young person who has talent to work anywhere in the Republic of Kenya and anywhere in the world. Kwa hivyo hiyo mpango mlinipatia mimi natekeleza. Na mimi najua tuko na mtihani 2027, si ndio? Siko mtihani pale? Ama hao watu wengine wanamangamanga hapa katikati, sijui watahesabu kitu gani. Na uweze kuhesabu chuki, uweze kuhesabu ukabila, uweze kuhesabu migawanyiko, ati uligawanya watu mara ngapi. Wananchi hawa wanataka rekodi ya maendeleo. Wanataka barabara ngapi ilijengwa, stima iliwekwa watu ngapi, soko ilijengwa ngapi, affordable housing ilipatikana ngapi, vijana walipata ajira kiasi gani. Si ndio hiyo mtaweka mtihani siku hiyo? Mkinipima hivi mnaona mimi ni mtu ya kuanguka mtihani. Sijui kama tunaelewana watu wa Narok. Tumekubaliana? Vile vile nimekuja hapa kwa sababu ya mambo ya barabara. Barabara ni ya muhimu, inaturahisishia uchukuzi, inasaidia wakulima watoe mazao yao shambani. Ni kweli ama si kweli? Sasa tumetoa milioni 700 ya kwanza kwa barabara za Narok, turudishe wale makontrakta wote walikuwa wamesambaratika kwa sababu uchumi ilikuwa imeenda chini, hatukukuwa na pesa ya kutosha. Sasa nimeng'ang'ana na uchumi kwa miaka miwili na nusu, sasa uchumi ya Kenya imeinuka. Ile dola ilikuwa imefika 167, sasa imekuja 130, 129 hapo. Ile inflation ilikuwa 9%, sasa imekuja 3% hapo. Mambo hiyo ingine yote tumenyorosha. Mulisikia wiki iliyopita Benki la Kitaifa ya IMF wameorodhesha Kenya na wamesema Kenya imetoka kama uchumi mkubwa kwa bara la Afrika kutoka namba 8 mpaka sasa tuko namba 6. Tumeovertake Angola, tumeovertake Ethiopia in just 2 years kwa sababu ya ile mpango sisi tumefanya tukiungana na wananchi wa taifa letu la Kenya. Mimi nawauliza watu wa Narok, saa hizi hakuna siasa, saa hii ni kazi, si ndio? Si saa hizi ni kazi? Tutengeneze soko, tuunde barabara, tuunganishe stima, tusomeshe watoto, tujenge airport, tuunganishe stima. Si saa hii ni saa ya kazi? Si siasa ni baadaye? Wangapi wanasema tuendelee na kazi jameni? Wangapi wanasema tuendelee na kazi? So tuendelee na maendeleo. Na ndio sababu mimi nilisema ili maendeleo ya Kenya itembee kwa kasi, lazima tuunganishe wananchi wa Kenya wawe kitu kimoja, kwa sababu umoja ni nguvu na kutengana ni udhaifu. Na ndio nimetengeneza serikali ya broad based, ile ya mapana na marefu. Nimeongea na ndugu yangu Raila Odinga, tukakubaliana tukwamishe ukabila, tukwamishe chuki, tuondoe migawanyiko, Kenya iungane ili tuweze kuendesha taifa letu kwa njia inayofaa kwa manufaa ya wananchi wote wa taifa letu la Kenya. Narok, mimi nawauliza, mnasema tuungane ama tutengane jameni? Mnasema tuungane? Nilete Wakenya wote pamoja kwa serikali moja, ndio tusukume maendeleo, tumalize ukabila na tumalize chuki na tumalize migawanyiko. Maendeleo iendelee isiendelee? Wale wanasema maendeleo iendelee, nione kanyeni watu wa Narok. Bas, mimi nimekubaliana na nyinyi 100%, mia fil mia. Wacha nichukue nafasi hii jameni, nimuite ndugu yangu Patrick Ole Ntutu, gavana wetu wa hapa Narok, atusalimie.
Of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto kwa hapa Wasamburu na Kajiado na wabunge chungu mzima na waheshimiwa MCAs na watu ya hapa Ntulele. Enda sobabokin meisisi olaitoriani eroroko kisiai nidoltata kila eroroko kisiai nidoltata eroroko kisiai nidoltata enkuna nji taa amu ijo kaayieu naajing alaji kidogo. Your Excellency, mimi nataka nichukue nafasi hii niseme tena karibu Narok na ujisikie huko nyumbani. Hizi ESP market kwa Narok County tuko na 12. Within the next 3 months, leo umefungua mbili, hii ya Suswa na hii ya Ntulele. Kuna zingine within the next 3 months tutakuita utufungulie. Hiyo ni kazi ama ni siasa? Your Excellency, mimi niko na maombi mawili tu kwa sababu ulikuwa hapa Ntulele, ndio nipee hao wenzangu. Ya kwanza, kuna hii barabara ambayo inapita hapa inatuunganisha na Kajiado. Your Excellency, hii barabara itatufungulia sana ili tuweze kupata njia mzuri ya kupita, na tunataka lami. Na Your Excellency, najua tuko na hii budget ambayo inakuja June, utusaidie na hiyo barabara. Ya pili, Your Excellency, tuko na vijana wetu hapa ambayo ni boda. Wa vijana wa boda muko? Wa vijana wa boda muko? Your Excellency, mimi kwa ile mpango yangu kidogo ya county tumeform SACCOS. Naomba tu kwa sababu karibu sasa tuanze hiyo SACCO, tuwawekee pesa kidogo, hata wewe pia unirushie kitu kidogo, alafu tusaidie tuinue hawa vijana, kwa sababu kidogo wanaongea mambo mengi, wanasema sasa mmeinua wakina mama na je sisi hustlers. So hiyo Your Excellency, nataka kusema hivyo. Nimeona Bishop Mereu hapa, ile mambo ambayo rais wetu amezungumza tayari uniulize, kwa sababu mimi niko na mpango yako. So usikuwe na wasiwasi, mpango yako imekamilishwa. Sasa utakuja kwa gavana badala ya kwenda kwa Your Excellency. Lama sailang iti anamiti. Ketabawua ormusee lorkijiji anaa keitu. Ketii enkop anaa metii. Korais ele enaa omarais. Kainyoo enkae nikintoki ayieu? Eiroro ele tung'ani etejo ntokitin ong'uan naataasaka yiok. Etii Kedong Ranch, etii kuna kulie siaitin pookin naataasaka Irmaasai. Amaa taata amu kelotu enoshi kwetita, entejo oo. Naa keponu irmoruak aitashe tenewueji aajo ekiyieu kura, entejo oo. Emikintoki taata aikilikuan aajoki ainyoo doi oshi itaasaka taa enaa piijing'ijing kulo orikan. Amaa tinikintashe yiok entim e Ruto, nikijo nena sokoni nikiteshetakita ntae, lelo lami likipik tende, kalo nchoncho kura? Jii ng'ae doi? Mening'ito doi jii ng'ae? Eji ng'ae ishori kura? Metamayiana ntae Enkai.
Asante. Iko na seneta wetu ama mama county. Mama county aseme tu jambo.
Asante. Asante sana mairorokinoto sidai toloing'ang'e meisi Yesu. Lo Maasai etejo apa Irmaasai meitemena iyie sidai ilopir lenyenak. Kesipa dei mesipa? Amaa kuna tokitin pookin naayaka yiok orais, ekintoki metabaiki aibelekenya aasuj enkatini? Ekisuj. Emaitodua orais inkaik enyenak, maitodua orais inkaik enyenak. Ashe oleng. Your Excellency, mimi nataka kukuomba. Unajua mama county ndiye anakalisha hawa vijana, mapastors na wakina mama. Your Excellency, hapa kuna ICT ya vijana. Hapa pia kuna mahali mama wa mama sasa umewatoa kwa hii miti wenye walikuwa wanakaa chini ya mti, watakuwa wakifanya biashara zao. Nataka kukuomba Your Excellency, nipatie mfuko kidogo ya seed ili tuweze kupea vijana kitu kidogo na tupee wakina mama ili waweze kufanya biashara zao hapa. Your Excellency, mimi nataka kuomba watu wetu. Lo Maasai kore apa ele payian peelotu neewuo apa eeta manifesto. Kore manifesto enye netejo apa kore peeya olorika neitadou fertilizers. Kore saai kitii enewueji kinotito fertilizer too bei rahisi. Kesipa nemesipa? Entooshoki orais inkaik. Neeku agira aomon intae ajo ematijing enkoriong' orais lang, emairiamari tenebo ilarikok loonyor ninye. Nchoo emayian intae Enkai eshumata. Ashe oleng.
Wacha nimuite seneta wetu wa Narok.
Haya. Haya, mara kunotosia bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Your Excellency, leo mimi nimekuja hapa na kama kuna mtu ako na furaha sana ni Ledama Olekina.
Kwa sababu mama yangu amenilelea, amelea mimi, amelipia mimi pesa ya kwenda shule kutoka kwa hii soko ya Ndulele. Amepigwa jua hapa miaka mingi na wamama wengine. Leo hii hata mama yangu akiwa karibu miaka 80 bado anataka kuja kufanya kazi hapa aendelee. Hiyo ni baraka tele. Mimi nikiwa hapa, kwanza wacha niwapatie salamu ya Raila Amolo Odinga. Mheshimiwa Raila ameniambia nikuje niwasalimie na amenipa message moja. Ameniambia hii serikali ya mapana na marefu ndio serikali ambaye itashikanisha Wakenya wote. Wakati wa tribalism ama ukabila ile ambaye sisi wa Masai tunahesabiwa kama others imeisha. Sasa tunalia, tunasema hii barabara yetu ya kutoka Ndulele mpaka Mosiro ile ya Kajiado iwekwe lami. Hiyo tutapata tu tukisimama mahali ambaye tumesimama hapa na William Arap Ruto na Raila Amolo Odinga. Hakuna kitu kingine. Ya pili, tunalia, wengine wanasema kuna hii barabara yetu kutoka hapa Oregule iende mpaka Sagutieki. Hiyo pia itafanyika tu tukiwa na William Ruto. Wacha niwaambie, weyena malaisho ranandai. Ore rodua dama tene enene wang. Nendo ningoki ta matoliki ntae. Enene wang. Ore Irmaasai nikira milion orpisiai oonkurai. Kitejo ng'ole matusuj kulo payiani pee ore ena mesa naorieki mali nikitonie.